Uduanzi.
Yes, mziki mzuri unatamba hapa kwenye serikali ya sanaa ya Tanzania. Hii ni 2018 na tunahakikisha tunakusogeza karibu kabisa na ilipo sanaa yetu ya nyumbani. Leo bwana, story tatu inaruka live kutoka 93.7 maeneo ya Sakina. Tunaliteka anga hilo kwa dakika kadhaa na naweka sawa mawasiliano kati yetu na Malkia Fifi ambaye yupo A-Town muda huu maeneo ya Sakina pale, na taarifa ambazo nazo bwana we, Nakai yupo pale, JCB yupo pale na wasanii wengine. Soon tutaungana naye na mawasiliano kati yetu yanawezeshwa na Vodacom. Sasa hivi bwana, ukiwa mjanja lazima uwe na line yako ya Vodacom kwa sababu hautakuwa na haja tena ya kutembea na pesa mfukoni ama mkononi. Hata zile huduma ndogo ndogo tu kama kununua juisi yako, sio mishemishe gani, ama manunuzi yoyote yale kwenye masupermarket ama petrol station ama popote pale, unaweza kutumia M-Pesa na ukajipatia zawadi. Unajiweka mbali na vibaka na bado unapatiwa zawadi endapo utatumia M-Pesa kufanya manunuzi yako. Pesa sio ile ya karatasi ama coin ambayo umeizoea kuishika. Pesa ni M-Pesa. Ukiwa nayo tu kila kitu kipo sawa. Yajayo yanafurahisha. Je, upo tayari? Kama upo tayari, twenzetu 93.7 tukaungane na Malkia Fifi. Oya, Frida Amani Official. Malkia Fifi. Oi.
Oi, oi, ni aje Dula, unanisikia hapa?
Fureshi.
Niko zangu pande za Sakina. I am so happy kwa mara ya kwanza tena nikiwa live kupitia East Africa Radio Arusha.
Okay.
Naongea na wewe, niko na mmoja wa watu wakubwa sana kwenye hii industry, kafanya vitu vikubwa sana. Tuongelee kidogo kuhusiana na mziki wa hip hop kiujumla. Watu ambao wanatuwakilisha vizuri sana kwenye hip hop ni weusi, ambao siku hizi naona kidogo wametoka kwenye ile yenyewe ambayo inatakiwa itajwe. I don't know, sijui, lakini nahisi ile hip hop ambayo ilikuwa inafanyika imeondoka kabisa ladha yake. Unaona tatizo ni nini? Ni kwamba grooming ya kutokea Arusha ya muda wote wa kutengeneza hip hop Arusha, wasanii wa hip hop ni wengi, haina power tena ama ni nini?
Ukizungumzia sura ya hip hop kwa sasa hivi, nafikiri utakuwa una
Are you supporting hii hip hop ya sasa hivi? Is it working for you?
Yes, yes, it's working kwa sababu mimi siangalii mziki kwa kuishia mainstream peke yake. I listen to actually wasanii wengi zaidi ya mainstream. Kwa sababu pia lazima tukubaliane na ukweli kwamba media haziwezi kupromote nyimbo zote zinazotoka. If you agree, basi utakubali kwamba kuna nyimbo zinaachwa. Kwa hiyo katika wadau kufanya promotion, wana deal na mainstream artists. Sawa. Kwa hiyo that's not the boundary ya mimi kama DX kusema kwamba huu ndo mziki. Kwa sababu kwa mfano lazima nielewe pia kwamba woga wa media kusupport watu tofauti ni pale ambapo okay, media A ina support watu fulani na kwenye show wana bang. Media B ika take that risk kwamba hebu tutafute watu tofauti tusiwachukue wale. And then promo ikaenda vizuri, watu wakakubali nyimbo wamezikariri, wakaja pale kwenye stadium. Alafu da, mbona kama wasanii vipi?
Oh, yeah.
Ushaelewa? Huo ndio uoga ambao media nyingi zinaogopa kwamba no, we can't deal with new artists.
Zimekuwa zikiogopa. Yeah. Sema kama East Africa kuna kitu kinaitwa Kumiza Mangamizi. I don't know if you unaijua.
I really love that segment.
Oh yeah.
Yeah, I really love that segment. Now it's actually hip hop, you know?
Yeah, 100% hip hop.
Yeah. 100% hip hop, dakika 10 za maangamizi. Shout out sana kwa ile segment. Yani it's really great. Na I love the fact kwamba sasa hivi pia inaruka kwenye TV at the same time, it's live.
Yeah.
So you get to understand kwamba sasa hivi kuna nafasi kubwa ambayo East Africa Radio na TV imetengeneza. Na pale kuna talent nyingi tu ambazo zitakuja kuvumbulika na kuendelea na kushine kwenye game.
Au amna watu ambao tunatamani sasa jamani na wao wapate chance kwenda huku tuwakute tena Kumiza Mangamizi, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii tukiwatafuta either wanakuwa hawapatikani au hizo chances hamna. Hip hop star ambaye unamuona sasa hivi like leo akija kwenye Kumiza Mangamizi to look for.
Wapo wengi. Naweza katika muda wangu naweza nikakuandikia list ya watu, sio tu kutoka Arusha.
Utatisha sasa hivi.
Uzuri Noisemaker tupo kaskazini, na kaskazini manake unakata Tanga hivi unaelekea hadi karibia Dodoma kule, which means kwa mapenzi yangu juu ya segment ya dakika 10 za maangamizi, ningeomba niwe balozi wa huku kaskazini kusuggest watu ambao hata East Africa Media ikiamua bana, Bana, kuhusiana na hii segment, hebu tu kama mtu kweli ana uwezo, hebu hata tumwaccommodate aje aonyeshe kitu chake.
That's very nice. Oh yeah?
Probably watu wanaweza wakaamua kumanage, umeshanielewa? Kwa hiyo mimi ningeomba kama itawezekana niweze kupinpoint watu ambao hawajapata nafasi na wana uwezo huo wa kumudu dakika 10 na zaidi pale kwenye mic.
Oh, yeah. Asante. Nice, nice.
Yeah.
Aya, asante sana. Oi, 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 huyo ni DX kutokea pande za Arusha, Sakina. Dula, najua unanisikia sasa hivi. Nitakuletea mmoja wa watu wakubwa zaidi pia kina JCB, niko humu ndani na Nakaaya, so we gonna talk to them on unanisikiliza right now. Elewa kumewaka A City baby.
Haya bwana, ejamaa, kimewaka mitaa yote ya Tanzania. Noma noma noma. Malkia Fifi live kwenye story tatu kutoka pale A-Town, na ombi lako bwana DX limefika eh? Tutajaribu kucheki vile inawezekana, itakuwa hatua nyingine pia kwa dakika 10 za maangamizi. Sasa Fifi naomba afate NAKAAYA SUMARI eh? Maana muda mrefu sana tujamsikia udada, tumemiss jamani. Naomba umvalishe kifaa cha kusikiliza kwa sababu nina swali langu hapa nataka nimuulize na nisikie fresh kabisa. Hili swali limenisumbua kwa siku nyingi mno. Sasa leo uso kwa uso na NAKAAYA jamani. Sasa swali lenyewe bwana Bi Nakaaya, tunaambiwa mademu wa Arusha ni wagumu sana, yaani kinoma. Naambiwa hata ukimkuta msanii wa kike ambaye anaishi Arusha, shughuli yake ni kama Bi Frida Amani ambaye tuko naye hapa, msumbufu. Wewe mtoto wa kike mzuri kama wewe kacha kujiita sio cute sio nani, eti ninja. Jamani. Hem, tuelezee vizuri kuhusu hili swala NAKAAYA.
Hatuwezi wote kuwa sawa. Sasa wote tukiwa either tuseme wote tumekuwa tuna sauti moja au wote tuko rangi moja au wote, what's the challenge, yani kitu gani kiko interesting hapo? Tutafurahia leo, kesho afu imeisha. Na sidhani wasichana wote wa Arusha kwamba wote wako wagumu. Of course kila mahali utakapoenda, nchi, mkoa, kuna tabia zao, lakini sidhani kwamba eti hiyo ni sababu ya kutoku support au kutoku elevate wasanii wa Arusha.
Kuna tabia za kawaida.
Na nahisi kwamba industry yetu ya muziki bahati mbaya sana haina support ya wasanii wa kike. Ukikaa ukiangalia wapo wachache sana, na wote wana muonekano ambao uko sawa, wana sauti ambayo kidogo zinafanana.
Zinakaribika.
Nothing interesting there. It's the same thing. Yani tunakuwa tunalazimishwa tu kusikiliza kitu fulani.
Unadhani hiyo ndio sahihi, ndio reason hatukui muziki wa wasichana?
Yes. Yeah, hakuna support. Yani kuna watu wachache ambao wanaendesha industry ambao wamelazimisha iwe namna fulani. Lazima wote tuwe na muonekano fulani, tuwe na sound fulani.
Have you ever been in that level of feeling kwamba mtu anaforce na muonekano fulani tu still mpaka sasa hivi?
I have, yeah, I have. I mean, I'm a big, yes, because I am a big girl.
Oh, yeah.
And people always, utaambiwa kwamba, hebu pungua uwe hivi, uwe hivi. And since I started singing, naambiwa niwe hivyo. But that's not who I am. Yani, structure yangu si, na sipendi, sio kitu hata nataka kuwa.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo, niliwahi kusikia hii story. Ulikuwa ni mmoja ya watu ambao mliwahi kuwa signed chini ya kampuni kubwa sana duniani ya muziki, it was Sony. Naomba nikumbushe kidogo kilitokea nini, na sina uhakika kama kuna nyimbo ambayo nilishai kuiona hii ilikuwa branded by Sony kutoka kwako.
No, it just didn't work out. They never call, yani for some reason wali disappear. Sina zaidi ya kusema ni wali disappear tu.
How, yani, did you guys actually sign?
Hawakupokea simu, hawakujibu emails, we did sign, but for some reason they just never worked. It just never worked. Hawakuwahi kunirudia.
Du.
Hawapokei simu, hawajibu emails, hawajibu chochote.
Bana.
So
Oya Fifi. Fifi, hiyo story ya NAKAAYA na issue za Sony nadhani itakuwa na maelezo marefu sana. Itabidi upate wakati mzuri ukae naye utuambie, then tutashare na raia. Kutokana na time yetu hatuwezi kuimaliza hiyo yote sasa hivi eh. Sasa tuunganishe na JCB Makala.
Juzi kati kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri utakumbuka kwamba Fid Q aliwahi kuongea akasema kwamba amefurahi sana kuona kitu kama One Mic imeletwa Arusha.
Arusha Open Mic.
Exactly. Na mtu ambaye ni yeye ni JCB. So nilikuwa natamani kujua ulimpigia simu ukamwambia hiyo Fid mimi na kitu kama hichi, ama uliona tu open pia kwako kwa sababu hakuna tatizo.
Mimi nilipokuja Arusha baada ya kutoka Europe nikakuta Arusha pamekuwa pametulia sana, hamna vitu, hamna vitu vinavyofanyika, hamna sehemu za kufanya mziki. Sasa siku moja kwenye Instagram nika repost open mic ya Fid Q, nikaandika I wish kama Arusha tungekuwa kitu kama hichi.
Ingekuwepo pia.
Sasa niliporepost ile Fid Q na yeye akarepost akaniambia, Jay, unaweza kufanya kitu kama hicho, unapata baraka zote.
You can do it.
Yani karibu sana. Aliponiandikia hivyo nikampigia simu, nikamwambia bro vipi? Akaniambia Jay, fanya vitu, fanya amsha amsha. Arusha open mic we branch huko. Kwa hiyo baraka zote akanipa yule jamaa. Kwa hiyo ikawa hivyo, simple like that.
Oh yeah. Huyo ni Fid Q ambaye ni mtu wa Mwanza, ameamua ku open Dar es Salaam. Kuna kitu kama open mic. Kuna watu ambao wanatoka hapa Arusha ni hip hop artists wakubwa sana na wazungumzia weusi. Do you see them wakifanya vitu, tunasema zile harakati za kupush mziki wetu wa hapa Arusha, hip hop ya Arusha, unaziona hizo harakati au they're just doing their music? And is it bad kwako wewe?
Kwa nimsa okay, yani kwa kwangu mimi, kwa wao tu, kwa wao binafsi kuwa pale da na kufanya mziki na kuwa group kubwa sana ya hip hop, mpaka hapo wameshapush Arusha.
Not in a negative way.
Tokana mtu wote anajua Weusi ametokea wapi?
I see.
Arusha. Kwa mpaka hapo wameshaipush Arusha katika level fulani moja au mbili, naweza nikakwambia. Sio lazima ukae Chuga ndo ufanye mziki wa Arusha.
Oh.
That's why Fidi anakaa da lakini ana represent Mwanza.
Wakati tunapiga story mwanzoni ukaniambia kwamba kuna sehemu umesikia sikia story, ukifika sehemu inabidi utoe hela ili kufanya mziki. Unadhani hivyo ni vitu ambavyo vinarudisha?
Yaani kulipa pesa labda nyimbo yako ipigwe.
Yes.
Hiyo kitu mimi naona hiyo ni dhuluma, huo ni utapeli. Yaani hiyo ni vitu ambavyo haitaki kuwepo, na ni kweli hiyo system ipo hapa Tanzania sasa hivi. Nasikia ukitaka interview lazima utoe hela, nyimbo yako ipigwe utoe hela. Sasa hiyo mimi underground nimetoka mtaani, sina hata mia, naleta yetu niambia nitoe tena hela. Nitatoa wapi? Ndio maana wana hit hao hao ambao wapo siku zote. Hebu niambie mwanamuziki gani mpya ametokea katika hii miaka miwili mpya kabisa ambaye alikuwa hajulikanagi yani.
Rosary.
Roslyn nani?
Basi uje yeah, ana rap.
Yule mwanamke yule nini? Lakini yule sasa haja hit ile ambayo inatakiwa ihit. Yule kwanza anabebwa bebwa. Ni kwamba anajuana na industry, anajuana na watu wa industry na anatoa hiyo hela. Unajua ni demo mjanja mjanja, lakini okay, na mwingine tena nitajie mwingine.
Labda Koyo.
Kwa hiyo nani?
Hujui watu wengi.
Sikuwa hapa ndo maana, lakini haina noma bana. Hivyo yani mimi ninavyokuambia ndo hivyo.
Aya, asante sana kwa interview.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja huwezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.